Maeneo mengi ya fedha kule kwenu zinaweza kukusanywa, ambazo mmeziachia zinapita, watu wengine wanazidaka. Kajiangalieni wapi mnaweza kukusanya na fedha ikusanywe bila kuleta usumbufu kwa wananchi, kwa sababu tunakwenda kupunguza masuala ya kukopa hasa kwa huduma za jamii, sababu katika miaka mitatu hii tumekopa sana kwa ajili ya huduma za jamii, elimu, afya, maji, umeme na mambo mengine sana. Sasa tunakokwenda miaka miwili hii, mwaka huu na mwakani, mnajua fika matumizi makubwa yataelekea wapi. Sasa ili fedha ziweze kurudi TAMISEMI, lazima tufanye jitihada ya kukusanya. Lakini nataka mkasimamie pia mifumo ya ukusanyaji. Mifumo ya ukusanyaji. Watu wanaiba fedha, watu wote mko hapo. Wakuu wa mikoa mko hapo, wakuu wa wilaya mko hapo. Kuna mitandao inachepusha, sijui inachepusha fedha za halmashauri huko, fedha za ngazi zenu huko zinachepushwa. Kuna mtandao wa serikali una move parallel na mtandao mwingine ambao unachepusha pesa. Lakini watu mko huko mnaangalia. Nashukuru Mbeya ndio wamekuwa wa kwanza kutuambia, jamani, huku sisi tumeona hivi, hebu angalieni na kwengine kukoje. Tunafuatilia huo mtandao na upo unaenda. Wale wa huo mtandao wanaambizana, unaenda, wanachepusha pesa nyingi sana. Lakini bado mnakaa huko, barabara zimeharibika El Nino, tunaomba trilioni hizi. Sijui kitu gani kimeharibika El Nino, mvua imenyesha, tunaomba hizi. Sasa huko kwenu mkiziachia zipotee, hizi za huku zitazidiwa. Kuna miradi mikubwa ya kitaifa, kuna mabwawa wa hayo, kuna reli hizo, kuna madaraja makubwa, kuna mabarabara makubwa, kuna mamiradi mikubwa ya kitaifa. Hii pesa ndio inakotakiwa kwenda. Sasa huko kwenu kwenye mambo ya kijamii nadhani tumefanya vya kutosha. Tunakwenda kupunguza fedha unless mkusanye. Lakini tutakwenda kufanya hivi, halmashauri zitapewa pesa kutokana na level ya makusanyo yake. Unakusanya chini ya 50% utaletewa kwa kiwango hicho. Sasa wakipiga kelele kule, mimi nafanya assessment ya utendaji wako. Unataka assessment iwe nzuri, kusanya fedha, uletewe fedha nyingi ili mambo yaende. Nimeona a number of cases mpaka aje waziri mkuu azunguke huko, akafungue maghala yalofungua mapikipiki, akafungue nini, akafanye nini. Wakuu wa mikoa mpo.